Guys, karibuni sana tena hapa Joel Media. Leo niko na Victor Mwambene. Yeye ni mwandishi, vyeo vingine vyote atatuambia hapa. Victor, karibu sana Joel Media.
Asante sana bwana, asante sana.
Yes, ni muda umepita hatujaweza kuonana.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Yes, naona unafanya kazi nzuri, una duka la vitabu, unaelimisha jamii.
Nashukuru sana. Nashukuru sana bwana.
Unaweza ukaniambia msukumo wako wa wewe kuanza kufanya haya ulianza lini?
Okay, ni swali zuri sana. Mimi safari yangu ya kufundisha watu ilianza baada ya kukosa ajira. Nilivyokosa ajira, nikaona nina kipaji cha kufundisha watu, nikaona basi nitumie hiki kipaji kuwafundisha watu. Kwa sababu mimi nimesomea ualimu, kwa hiyo nilibidi nianze kuwafundisha watu mitandaoni.
Okay, yes.
Baadaye ndo nikaanza kuspecify kwenye elimu ya fedha na biashara, na namshukuru Mungu kwa sasa hivi nimekuwa ni mtaalamu ambaye nimethibitishwa na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo nilianza kwa sababu ya nilikosa ajira, nikaona kwa sababu na kipaji cha kufundisha, sina haja ya kusubiri nifundishe shuleni, nikaanza kuwafundisha watu mitandaoni, na baadaye nikaanza kuandika vitabu na ndo mpaka hapa tulipofika leo.
Yes. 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 Ndio. Wow. Guys, kwa wewe ambao unatazama na umekosa ajira, sikwambii nini cha kufanya, na uhakika tayari umeshapata inspiration na unajua unataka ufanye nini. So, ukikutana na mtu akikuuliza wewe ni nani, wewe unajitambulisha vipi?
Okay, mimi ni Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara niliyethibitishwa na Benki Kuu ya Tanzania, yani Certified Financial Educator, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vitatu ikiwemo Kanuni 20 za Fedha, Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara, pamoja na Nguvu ya Kujua, na kitabu kipya kinaitwa Akili ya Fedha.
Yes.
Yes, kwa kifupi mimi ni huyo.
Okay.
Kwa nawasaidia watu kuwa na akili ya fedha na akili ya kufanya biashara.
Okay. Yes.
Yes.
Very, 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 yani unagusa mambo ambayo ni very important kwa watu kuweza kuyafahamu na kila mtu ni muhimu sana apate hiyo elimu. Na nimeona vitabu vyako vinafanya vizuri sana sokoni na watu wengi wanafurahia, wanapenda kusoma.
Yeah, ni kweli kweli. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Nini kilichopo nyuma? Kwa nini watu wanapenda sana kusoma vitabu vyako? Nimeona idadi kubwa sana ya watu nikikutana nao, unakuta mtu ana kitabu chako, mtu anamwambia nimesoma wapi.
Okay.
Kwa nini watu wanafuatilia sana vitabu vyako?
Okay, swali zuri sana.
Yes.
Sababu kubwa ni kwa sababu watu wananiona mtandaoni, wanajifunza sana. Mimi niko kwenye mitandao mingi muhimu kama YouTube sana sana, na watu zaidi ya laki ngapi pale wananifuatilia. Niko Instagram, niko Facebook sana tu, niko TikTok. Kwa hiyo mtu akiona namna ambavyo nimefundisha kwenye video ya dakika moja na namna ambavyo nimepata madini ndani ya muda mfupi, anaamini kwenye kitabu pia atapata madini zaidi.
Yes.
Kwa hiyo watu wananunua sana vitabu kwa sababu ya kile ambacho ule uwezo niliouonyesha katika mitandao ya kijamii na kile ambacho wamejifunza wao.
Kwa miaka yote ambayo umefanya kazi ya uandishi pamoja na kuelimisha jamii, unaonaje mitazamo ya watu kuhusiana na swala la fedha? Watu wana mtazamo gani kuhusiana na fedha katika jamii yetu?
Okay, kuna mitazamo mingi ambayo sio sahihi, ikiwemo pesa ni majaliwa. Watu wanaamini kwamba kama umeumbwa kupata pesa utapata, na kama hujaumbwa kupata pesa hata ufanye nini hautapata pesa. Kwa watu wanaamini pesa ni majaliwa, ni mapenzi ya Mungu kuona pesa, kitu ambacho sio kweli. Ni mitazamo ambayo sio sahihi, kwa sababu pesa bwana ni mapenzi ya Mungu sisi sote tuwe na pesa. Hata maandiko yanatuambia hivyo.
Ndio. Yes.
Ni mapenzi ya Mungu tuwe na pesa, ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe. Kwa hiyo mitazamo kama hiyo inawakwamisha watu kutafuta pesa, kwa sababu anajua kwamba pesa bwana ni swala la bahati, mimi sio bahati yangu, sijajaliwa.
Okay.
Mimi ni maskini kwa sababu Mungu amependa. Kuna mtazamo pia kuamini pesa ni kitu kibaya.
Okay.
Mtu unakuta yeye hataki kuwa mtu mbaya, anataka kwenda mbinguni. Kwa anajua nikiwa na pesa nyingi sitaenda mbinguni, nitakuwa na dhambi.
Utakuwa na dhambi.
Kwa hiyo ni mitazamo ambayo inawakwamisha watu kuchangamkia fursa za kiuchumi.
Okay.
Mitazamo kama nikiwa na pesa nyingi itanibadilisha, na mimi sitaki kubadilika, sitaki kuwa na dharau.
Okay, hutaki kubadilika.
Kwa hiyo ni mitazamo ambayo inatukwamisha sana.
Okay.
Yes.
Kwa sababu wewe unafundisha watu kuhusiana na fedha na kwa kiasi kikubwa uko kwenye umejikita kwenye biashara, kwa basically lazima utamfundisha mtu jinsi ya kutengeneza pesa kupitia biashara. Wewe unavyoamini na unavyoona kwa experience yako, kila mtu ana uwezo wa kufanya biashara na akafanikiwa?
Okay.
Yes.
Swali ni kila mtu ana uwezo wa kufanya biashara. Shida ni kwamba watu wengi hawajui biashara ni nini. Kwa hiyo ukimwambia mtu kila mtu anaweza kufanya biashara, anafikiria kuuza nguo au kuuza kitu chochote kile.
Yes. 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 Yes.
Sasa biashara ni nini? Biashara ni kitendo cha kuuza bidhaa au huduma.
Yes.
Huduma inaweza ikawa kwa mfumo wa ujuzi.
Yes.
Kwa hiyo hata anayefanya ualimu shuleni anafanya biashara ya kuuza ujuzi wake.
Yes. Yes. Okay. Yes, yes.
Sema ukifanya ualimu, ukiutoa ualimu Katika mtazamo wa kibiashara utafanikiwa zaidi, kwa sababu utajua kabisa mimi ni mwalimu, ni mfanya biashara ninayeuza ujuzi wangu labda wa somo la historia.
Okay.
Na nani mteja wangu? Mteja wangu mimi ni mwanafunzi, si umeelewa?
Yes.
Anayenunua ujuzi wangu ni nani? Ni mwanafunzi, si umeelewa?
Yes. Yes. Yes.
Kwa hata namna utakavyomtreat, utamtreat mwanafunzi kama mteja kwa kuwa na customer care nzuri. Kusema watu wengi hawaelewi.
Okay.
Kwa kila mtu anaweza akafanya biashara. Tutatofautiana tu, mwingine anafanya biashara ya bidhaa, mwingine atafanya biashara ya huduma.
Okay.
Mwingine atafanya biashara kutokana na kipaji chake, mwingine atafanya biashara kutokana na taaluma yake, mwingine atafanya biashara kutokana na ujuzi wake au uzoefu wake.
Okay. Okay.
Kama wewe unafanya biashara ya kutengeneza masuala ya creative, ya kutengeneza graphics, content, hiyo ni biashara.
Yes. Content, yes. Okay.
Sema watu hawajui biashara ni nini. Kwa kila mtu anaweza kufanya biashara
Kwa hiyo biashara ni hali ya kuuza bidhaa au huduma.
au huduma. Yes, ni kitendo cha kuuza bidhaa au huduma au kitendo cha kubadilishana thamani.
Au huduma. Okay.
Kwa kama unabadilishana tu thamani, kitu chochote ambacho unacho ambacho mtu anakihitaji ambacho unaweza ukampa mtu na mtu akakupa kitu, hiyo ni biashara.
Yes. Akakupa kitu, yes. Okay. Kwa ufupi sana ili watu waweze kuelewa, ni mambo gani ambayo mtu anatakiwa ayafanye au azingatie ili kujenga biashara ambayo itafanikiwa?
Ndio. Jambo la muhimu kwamba mafanikio kwenye biashara hayapo kwenye biashara unayoifanya, yapo kwenye mtu anayefanya hiyo biashara.
Yes. Yes. Okay.
Kwa ukitaka kufanikiwa kwenye biashara, swala si kukimbilia biashara fulani inayoilipa, swala ni wewe ujitengeneze kwanza.
Yes. Okay.
Si umeelewa?
Yes.
Yaani unaweza ukasema hii biashara bwana ya mtumba haijanilipa bwana, naenda kulima matikiti. Kama wewe hujabadilika, hujajitengeneza, kila biashara itakuwa na hasara.
Yes. Yes. Itakuwa ngumu ndio.
Itakushinda. Kwa hiyo kwa mambo ambayo yanakusaidia mtu kufanikiwa kwenye biashara, jambo la kwanza, jitengeneze wewe. Kuwa bora kwanza wewe. Tafuta maarifa ya muhimu, jifunze kuuza, jifunze kutangaza, kuwa na skills za muhimu, copywriting skills, umeona, digital skills zile uwe nazo, ujue kutumia digital tools mbalimbali, reel ujue ni nini. Kuna mtu anafanya biashara aje kutumia reel, anapostigi tu kwenye main feed labda peke yake. Kwa kuna vitu kama hivyo lazima tu uvijue. Uwe na skills, uwe na technical skills, uwe na sales, marketing, people skills, customer care. Ukiwa navyo hivyo vitu, kila biashara ukifanya utapata hela.
Yes. Okay.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, make sure unafanya biashara ambayo una uwezo wa kuifanya. Sio kila biashara unaweza kuifanya. Kuna mtu anaweza kafanya biashara ya kilimo cha matikiti na akakua, lakini huyo hawezi kufanya biashara ya kilimo cha, hawezi kufanya biashara ya ufugaji, hawezi kufanya biashara ya kuuza nguo.
Okay. Yes.
Kwa kila mtu ana biashara yake ya kujidai na kutawala. Kwa hiyo sio kila biashara itakufanikisha.
Okay. Itakufaa.
Kila biashara inalipa lakini haimlipi kila mtu. Kwa hiyo lazima uchague biashara ambayo unajua kabisa hii nikiifanya bwana nitatoboa, ninaiweza hii biashara.
Okay.
Hakuna mtu anaweza kanidanganya. Kama mimi nina uwezo wa kuifanya biashara kuelimisha watu, hii ni biashara nina uwezo wa kuifanya.
Okay. Okay. Unaweza kufanya.
Na ndio maana ninauza vitabu, watu wananunua wengi sana. Lakini kuna mtu anaweza kaandika kitabu mwezi mzima ameuza vitano 10 tu, wakati mimi kuuza vitabu 100 ni kitu kidogo sana.
Yes, afanye kitu cha kawaida.
Umeona? Kwa hiyo fanya biashara ambayo unaiweza.
Good. So guys, najua kuna maswali mengi sana na kuna madini mengi mnaweza kupata kutoka kwa Victor Mwambene. So maybe unaweza ukatuambia watu wanakupateje wakihitaji kupata content kama hizi ambazo umeeleza kwa ufupi na nyingine nyingi.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Mtu ukitaka kujifunza mambo mengi kupita kwangu, basi unaweza ukanitembelea Instagram pale kwa jina la Victor Mwambene, YouTube Victor Mwambene. YouTube ndo kuna masomo mengi sana. Lakini Facebook Victor Mwambene na TikTok Victor Mwambene. Unaweza kujifunza mambo mengi sana huko.
Wow. Guys, mnaweza mkawa mmepata madini kidogo kutoka kwa Victor. Lakini kama unataka kuanzisha podcast au content za mazungumzo kama hii, hizi microphone ni sahihi kwa ajili yako.
Yeah.
Zinapatikana hapa Joel Media, unaweza kuwasiliana na sisi ili uweze kuzipata. Maybe umezionaje sauti zake zinavyosikika?
Sauti zake ziko vizuri sana kwa kweli. Kwa kama wewe ni content creator, mfanya biashara, vitu kama hivi ni muhimu sana kuwa navyo. Unaweza kusema sasa hii mic bwana, mbona ziko mbili? Kuna muda unatakiwa uwahoji wafanya biashara wako, wateja wako, watoe shuhuda.
Yes. Yes, wateja wako.
Ukiwa na mic kama hizi mmekaa nao ofisini pale, unaambia bwana, tangu umeanza kutumia bidhaa zetu, unazionaje? Kwa hiyo mic kama hizi zinakusaidia katika mfumo kama huo hapo.
Yes.
Sio kwa ajili ya uelimishaji tu, kwa ajili ya wafanyabiashara pia.
Okay. Wow. So guys, shukran. Hakikisha una share video hii kama unaamini kuna mtu anaweza kumsaidia, lakini pia like na tuachie comment kwenye sehemu ya section hapo, kwenye sehemu ya comment section kama una jambo lolote ungetaka mimi au Victor tuweze kujibu. Take care, tukutane tena wakati mwingine.